The capital city of Sudan is Khartoum. Kenya. The capital city of Kenya is Nairobi. Madagascar. The capital city of Madagascar is Antananarivo.
Moja kati ya changamoto kubwa zinazowakabili walezi wa watoto ni kufahamu elimu sahihi ya namna ya kuwalea watoto hao. Ofisi ya Afya kupitia kitengo cha ustawi wa jamii kwa kushirikiana na mganga mkuu wilaya ya Mkuranga imeendesha mafunzo elekezi kwa walezi na wamiliki wa vituo vya malezi kutwa maarufu kama Day care Centers ndani ya wilaya ya Mkuranga ili kutatua changamoto mbalimbali zinazovikabili vituo hivyo na watoto wanaolelewa katika vituo hivyo. Mafunzo hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa Resources Center Kiguza wilayani hapo yalikuwa na lengo la kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo majengo wanayofundishiwa watoto hao, walimu wanaowafundisha pamoja na mbinu za kufundishia ili kupata mwongozo na uelewa wa pamoja juu ya uendeshaji wa vituo hivyo. Akizungumza mara baada ya mafunzo hayo, afisa mwandamizi Bwana Elinas Jacob Nko alisema kuwa kama idara waliona iko haja ya kuendesha mafunzo hayo kwani miaka miwili iliyopita ndiyo kulianza kuwa na vituo hivyo, lakini tatizo ikawa wamiliki wengi kuwa hawajui namna sahihi ya kuendesha vituo hivyo na walikuwa hawajui miongozo kuhusiana na uendeshaji wa vituo hivyo vya watoto kutwa.
Kukawa na changamoto mbalimbali, na changamoto hii ilikuwa haswa katika majengo wanayofundishia, walimu wanaofundisha pamoja na mbinu za kufundishia. Kutokana na hilo, idara ya afya Mkuranga ikipitia kitengo cha ustawi wa jamii na wadau wengine ikajadili, ikaona sasa iwakutanishe hawa wadau ili wawe wanauelewa pamoja kuhusiana na vituo vya kulea watoto kutwa na maeneo ya makazi ya watoto ya mazingira magumu.
Naye afisa ustawi halmashauri ya wilaya Mkuranga Bi Happiness Alois alisema msukumo wa kufanya mafunzo hayo pia ulitokana na mkanganyiko uliokuwepo kwa wamiliki wa vituo kushindwa kutofautisha vituo vya malezi kutwa yani daycare centers na shule za watoto yani nursery schools.
Tuliona kuna mkanganyiko kwa maana ya kwamba uelewa wa utofauti kati ya daycare centers na nursery, kwa sababu tulikuta wamiliki wengi, unakuta mtu amefungua daycare center, lakini muda huo huo anachokifanya mule ndani ni kitu cha nursery. Wito wangu kwa washiriki watakaojifunza wakayafanyie kazi, wasifike wakaweka tu yale makabrasha pembeni, kwa sababu mwisho wa siku tukitoa mafunzo, tunajua siku hizi hamna mafunzo tu ambayo hayana mwendelezo, kwamba mwisho wa siku tutakuja kupita kwenye vituo vyao kuangalia yale tulioelekeza yanafanyika.
Kwa upande wake Walter Mia, mshiriki kutoka shirika la Marafiki wa Watoto linalojishughulisha na kusaidia watoto wenye saratani na mgongo wazi pamoja na kituo cha malezi cha Mwanangu Daycare, alishauri vituo vingine kuanza kujumuisha watoto wenye ulemavu na sio kuchukua watoto wasio na ulemavu pekee, kwani bado kuna tatizo kubwa la watoto wenye ulemavu kufungiwa ndani.
Tuna watoto wengi wenye ulemavu ambao wanafungiwa ndani, wanakaa ndani, na unaweza kukuta mzazi ana mtoto mwenye ulemavu na ana mtoto mwingine ambaye hana shida yoyote, anambeba yule mtoto ambaye hana shida ndio anampeleka daycare na anamwacha yule mtoto mwenye ulemavu ndani. Lakini tukiangalia lengo la kupeleka watoto wetu kwenye hizi daycare au malezi ya kutwa ni lengo la kumwandaa yule mtoto katika malezi, lakini pia huyu mtoto mwenye ulemavu ana fursa pia, naye anatakiwa aandaliwe katika malezi kwa namna yake. Kwa hiyo kitendo cha kumleta pale ni kitendo ambacho kitamsaidia yeye kumwezesha aidha kupata hata ujuzi tu wa kimaisha, kuelewa malezi, kujiweza kujitambua.
Vile vile Bi Elishukuru Tito ambaye ni mdhibiti ubora katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga alipongeza mafunzo hayo na kusisitiza washiriki kuzingatia suala la usafi na kuandaa maeneo rafiki ya michezo katika vituo vyao vya malezi kutwa.
Zilizokuwa wanapita kwenye hivi vituo Sio shule tu, mazingira yenyewe sio mazingira ya shule wala sio mazingira ya kulelea watoto. Wengine walikuwa na vituo vya hali ya chini kabisa, mazingira kwa mfano viwanja, hivyo vyumba wanavyosomea, mazingira ya vyoo, usafi wa vyakula. Kwa hiyo kutokana na mafunzo yanayoendelea hapa, nafikiri wataondoka na uelewa mkubwa na tutawahimiza wakatekeleze kulingana na ambavyo mafunzo yanawahitaji, kuwafundisha wale watoto kwa vitendo.
Mafunzo hayo yalifanyika kwa siku mbili ambapo mada mbalimbali zilitolewa kwa washiriki zikilenga kuboresha zaidi malezi ya watoto katika vituo wanavyolelewa. Mimi ni Damian na hii ni Mkuranga DC.